Wakaazi Wa Eneo Linalofahamika Kwa Kilimo La Maiella huko Naivasha, Kaunti Ya Nakuru, Wamelalamikia Hali Ya Barabara Ya Maiella-Ngondi-Kongoni, Wakiwashtumu Viongozi Wa Kisiasa Kwa Kutumia Ahadi Ya Kukarabati Hiyo Kujivunia Kura. Aidha Wamesema Kuwa wa miongoni mitatu wamekuwa wakipata ahadi zisizotimika za hali ya barabara hiyo kuboreshwa.
Kusimamishwa kwa ukarabati wa barabara ya Maiella-Ngondi-Kongoni uliokuwa ukiendelezwa na diwani wa eneo hilo Jane Kituku kumewaghadhabisha wakazi walioshtumu kusitishwa huko, sababu kuu ikiwa kuwa barabara hiyo ilikuwa chini ya usimamizi wa serikali kuu.
Ikiwa mbaya kama mimi saa hii nikibeba mkohoro naenda naeka mafuta ya 600 kwenda na nitoe mkohoro yangu halafu nirudishe huko nipeleke huko kwa soko. Saa hii barabara ikiwa mbaya utatumia more than 1000 juu barabara pale unaweka namba moja na huko unaweka kwa mashimo, umeanguka, pikipiki imemwaga mafuta, imeharibika. Tunakuwa na shida kubwa sana, lakini saa hizi tunaenda vizuri sana.
Hii barabara hata ilikuwa ukipita unaingia ndani, hata magari ilikuwa inakwama, si kukwama kwa sababu ya mvua, ilikuwa inakwama ni mchanga.
Huku akikiri uungwaji mkono kwa hatua ya diwani huyo, walalama kuwa ahadi ya kuboreshwa kwa hali ya barabara hiyo imekuwa ndoano ya kuwanasa wapiga kura tu bila hatua zozote za kudumu kuonekana.
Jane Kituku asisimamishe, iendelee kabisa, na kuna vile nasi tunaona na macho yetu na tunajua vile tumekaa miaka 15.
Sasa hii barabara ya Maiella imekuwa kaa ya siasa. Sasa MCA wetu anaonekana kama amesimamishwa kujenga hii barabara, na sasa mwenye anamsimamisha ni MP Jane Kihara, na hatufurahishwi na hiyo kitu hata kidogo.
Kila saa uko garage, gari inakuja mafuta overdose. Ndio tumemsubua na simu na baadaye alituitikia na akakuja akatufanyia first aid. Hiyo ndio tu ametufanyia.
Aidha, wakazi hao walisema kuwa hawakujali mjenzi ni nani, haja yao kuu ni barabara bora.
Ambaye ni Susan Kihika amekubali kumpatia matinga na marori ya kuja kumwagia sisi malamu ya aina hii, na hii ni quarryship ambaye tulikuwa tunasema kila wakati tumwagiwe hii na iletwe rora. Sasa zimekuja zote na ni za county. Kama zingekuwa ni za serikali kuu, si tungekuwa tumeona ni za serikali kuu. Lakini hii ya Jane Kituku aachane na yeye kabisa, mwenye anasema aache hii kazi.
Hata yenyewe si kazi yake, lakini ametujengea hii national government, lakini ni kuiguzaguza tu ili iweze kupitika juu magari zilikuwa zinarudi Godi, kuna gari ilikuwa inapitia hii barabara.
Weke murram kila pahali, si nusu nusu, pahali popote hii barabara imeanzia. Hata tulikuwa tunauliza kwani sisi hatupigagi kura?
Uorodheshaji wa barabara ni kati ya kizungumkuti ambacho kimekera ugatuzi kutoka utangulizi wake, barabara za ngazi ya A, B na C zikisimamiwa na serikali kuu, huku zile za D na E na zile ambazo hazijaorodheshwa zikiwa jukumu ya serikali za kaunti.